Ni ng'ombe hata 7, 10.
Inapita hiyo. Saba ni ngapi sasa hiyo? It's more than that.
Kwa mwanamke wa Kimasai nataka shoga yangu mambo.
Poa sana, mambo.
Poa, niliona unaimba sana. Unaimba sana. Wewe ni Masai pure.
Nashukuru, mimi ni Masai pure kutoka Kenya.
Hongera sana, unafanya muziki mzuri sana.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo wewe Kenya unakuwa unafanyaga show pia?
Yeah, tunafanya mashows Kenya, like that's our main business. Yeah, as artists.
Unaitwa nani?
Sorry?
Jina lako nani la kisanii?
Naitwa DJ Queen.
DJ Queen kutoka Kenya hiyo.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo umekuja kwa sababu ya kutoa tu burudani au kuja kwa support kwa sababu pia ni familia?
Frank na Vayo ni family kwetu, like those are our very good friends. Mara nyingi tunakuja Tanzania, mara nyingi wanakuja Kenya. So I'm here because of them, they are family, not because of kuperform ama biashara ama nini. Nimekuja kuhudhuria siku yao kubwa. Yeah.
Umesikia hiyo ngeli? Hiyo ndo Kenya baba, ni Kiingereza na chapa. Bwana, hongera sana. Unafanya kitu kizuri na pia ni kitu kikubwa kuja kwa support washikaji zako kutoka Kenya mpaka Bongo. Sio kitu poa. It means kwamba itakuwa mmeshibana, si ndio?
Sure. Yeah, of course, of course.
Tutegemee ndoa au ndoa tayari ipo?
Ndoa bado inakuja.
Upo single au uko na boy?
Niko na mtu.
Uko na mtu?
Yes.
Ushamchiti mara ngapi?
Ah, sijai mcheat.
Kweli? Hujawahi kumchiti kabisa?
Ah, zi.
Basi nzuri hiyo. Kama hujawahi kumchiti basi ni kitu kizuri.
Nashukuru.
By the way, bila shaka utakuwa ulishawahi kupewa pesa nyingi sana na mwanaume. Mwanaume wako ambaye ashakupewa pesa nyingi alikupa shilingi ngapi?
I'd say 2 million Kenya shillings.
2 million ya Kenya.
Yeah.
Ikalculate kwa Tanzania ni shilingi ngapi? Ni sawa na shilingi ngapi ya Tanzania?
Kitu kama milioni 50.
Milioni 50.
Yeah. Ya Tanzania.
Wakenya wanaonga sana.
Ah, Wakenya wana hela baba. Unajua Gen Z.
Dada zangu wa Dar es Salaam, nasubiri nini mkapewe hela huko mbele?
Hai. Lakini pia na wa Tanzania wana hela. Ona hiyo harusi bana.
Wana hela lakini hawaongi.
Kijana wa Masai.
Huyu sasa ni Masai, sio Mtanzania, ni Masai.
Wewe.
Bana, hii harusi imekuwa kubwa sana, watu ni wengi sana.
Aha.
Huyu jamaa anaonekana anajua sana kuishi na watu, sio?
Yeah, ni mtu wa watu, he's a very social person, ako na roho poa, anasaidianga watu. So that's why ukiona watu ni wengi, definitely ni mtu mpoa.
Lakini Wamasai wengi.
Yeah. Of course. Masai tuko wengi bana.
Wewe bwana wako ambaye una date naye sasa hivi ni Masai au ni mkabila?
Ni Masai babu. Wa Masai hujui kitu wako nayo wewe.
Umesema?
Ni wa Masai.
Wamasai hatujui kitu ambao wako nayo, unamaanisha nini?
Wana yeah. Like hivyo venye umefikiria hivyo hivyo. Eh.
Na sketi wanakuwaga wanazo mbili, ni kweli?
Eh, babu tatu.
Tatu sio mbili.
Tatu.
Hey, kwa hiyo wewe huwezi kudate na Mswahili.
Sasa sema siwezi date lakini kwa sasa Mungu amenipea Masai.
Wewe unaonekana unawapenda Wamasai wenzio.
Of course napenda Masai. Of course I'm proud of my tribe.
Kwa sababu lazima.
Lakini kama Mungu angenipea.